Kaimba Daizo, James na Eli, tumekubalia leo.
Part 4, Mixing ya kwaya kisasa, Modern Gospel Choir Mixing. Karibu tena kwenye DAIZO VOCAL, mahali ambapo huduma yako ya muziki inapata ujuzi wa kitaalamu. Leo ni part 4 ya Sauti Takatifu Series na tunazungumzia moja ya hatua muhimu zaidi, mixing ya kwaya. Welcome back to DAIZO VOCAL. In this part 4 of the Sauti Takatifu series, we are diving into the art of mixing your gospel choir for a clean, balanced and powerful worship sound. Sehemu ya kwanza, kupanga sauti, balancing the mix. Panga levels za sauti, anza kwa kupunguza zote, kisha ongeza moja moja, soprano, alto, tenor. Panga pan left right, soprano kidogo kushoto, alto katikati, tenor kidogo kulia, huleta depth ya stereo. Start by balancing the volume of each vocal group. Use stereo panning to make the choir sound wide and rich. Sehemu ya pili, kutumia EQ, equalization. Soprano, boost 6 10 kHz ili iwe na mwangaza. Alto, safisha midrange, toa mudomo sana 300-500 Hz. Tenor bass, toa low muddiness chini ya 100 Hz. Use EQ to clean up mud and bring clarity. Every vocal section has its own space in the frequency spectrum. Sehemu ya tatu, compression kwa kwaya. Tumia compression ya kiasi 3:1 kwa kila group. Aim to control volume peaks without killing dynamics. Tumia bus compression kwa kwaya nzima ili iwe na unity. Compress individual vocal tracks lightly, then use a bus compressor to glue the whole choir together. Sehemu ya nne, reverb and space. Tumia reverb laini na ya ukumbi kwa sauti ya kiroho. Epuka reverb nyingi sana, italeta ukungu, muddy mix. Use subtle hall reverb to give your choir a heavenly feel, but don't overdo it. Sehemu ya tano, automation and emphasis. Automate volume kwa sehemu zenye nguvu zaidi. Unaweza kusisitiza baadhi ya maneno ya kiroho, spiritual punchlines. Automate key parts of the song to guide your listener emotionally. Sehemu ya sita, reference and rest. Sikiliza na reference song, nyimbo nyingine za kwaya nzuri. Weka masikio mapumziko kabla ya final judgment. Always compare your mix with a reference and give your ears time to rest before finalizing. Mwisho wa kipindi, outro. Mixing si uchawi, ni uelewa, mazoezi na kusikiliza kwa makini. Waimbaji wanapomwaga roho, kazi yako ni kuifanya sauti yao iende mbali zaidi. Remember, mixing brings out the ministry in the music. Make every note count. Tangazo muhimu. Unahitaji mixing au mastering ya nyimbo zako? DAIZO VOCAL inakupa huduma ya kitaalamu kwa bei rafiki. Tuna mixing and mastering, software and plugins, mafunzo ya one on one. Wasiliana WhatsApp 0613 134736. Group ya music production link iko kwenye description. Call to action. Subscribe kwa vipindi vingine vya mafunzo ya kitaalamu. Like, comment na share na mtu anayehitaji kuinua huduma yake ya kwaya.
Kaimba Daizo, James na Eli, tumekubalia leo.